Habari za wakati huu, tumaini langu ni uzima na kheri nyingi sana kwako wewe. Jina langu naitwa Alwatan Abdulaziz wa Kipanduka, nyuma ya kamera anaitwa Khatib Swaleh. Karibu sana tujimwaemwae katika dimba hili la kimichezo, nikuletee story kadha kadha na vile ambavyo vilivyojiri sitaviacha kamwe. Karibu sana tuzungumze story za kimichezo. Wiki hii mchezo ambao ulishika hatamu ama ulitrend sana katika mitandao ya kijamii ni mchezo wa Dar es Salaam Young Africans waliokuwa wageni wa Namungo wauaji wa kusini kule Ruangwa mkoani Lindi. Story nyingi sana ziliweza kuzuka, lakini miongoni mwa story kubwa sana ilikuwa ikimuhusu beki kisiki wa Dar es Salaam Young Africans raia wa Ghana Lamine Ben Omar Moro. Yeye alisemekana kwamba ameondolewa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kilitakiwa kuchuana na Namungo, hivyo akarejeshwa Dar es Salaam kuweza kukaa. Sababu kubwa ambayo inatajwa kwa nini aliondolewa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na kutoshiriki kabisa katika mchezo wa Namungo, hata benchi hakuwepo, inasemekana kwamba ni utovu wa nidhamu. Mengi sana aliongelewa na wachambuzi wengi sana wakaja kuongea maneno mengi sana, chambuzi kadha wa kadha ziliweza kutrend katika mitandao ya kijamii, wengi wakisema kwamba Lamine bin Omar Moro amekuwa na mfululizo wa matokeo ama matukio ambayo sio ya kinidhamu. Wengi walikumbushia lile tukio ambalo alimfanyia Mwinyi Kazi Moto msimu uliopita. Wengi wakirejea kwamba Lamine amekuwa hana kiwango kizuri ama hana nidhamu nzuri kabisa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ingalikuwa yeye ni nahodha, ni captain wa Dar es Salaam Young Africans. Wengi wakaja kuuliza kwamba kama Lamine Moro anafanya makosa ya utovu wa kinidhamu, anamfundisha nini Shomari Kibwana, anamfundisha nini Yasin Mustafa ambao ni makinda kabisa, wanahitaji kupata vitu vikubwa kama experience kutoka kwake yeye. Sasa chambuzi nyingi sana zikawepo hivyo, lakini Lamine bin Omar Moro hakutaka naye kukaa kimya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram akawajibu watu wote ambao walisema kwamba ameondolewa katika kikosi cha Dar es Salaam Africans kutokana na utovu wa nidhamu. Nikurejeshe katika ukurasa wa Instagram wa Lamine bin Omar Moro, yeye akasema kwamba aliona kwamba maji tayari amezidi unga, watu wengi sana wameweza kuongea vitu vingi juu yake. Yeye akaandika kwa lugha ya kigeni, lugha ya Kiingereza, akaposti picha akiwa yeye na Michael Sarpong katika kule Avic Town katika dimba lao la mazoezi. Akaandika kwamba hi everyone, please, if you heard something about someone, please try to know what's going on before you can say anything about the person. Thanks, akimaanisha thank you. Lamine Moro alisema kwamba habari, samahani ama tafadhali, kama ukisikia kitu kutoka kwa mtu, jaribu kwanza kujua kitu gani kinaendelea kabla hujasema kitu chochote kuhusu huyo mtu. Yeye alisema hivyo bwana, kama jaribu kwanza kuchunguza vitu ndio uweze kuongea. Lakini kitu ambacho kimewapa hofu watu wengi sana katika mitandao ya kijamii ni kitendo cha Lamine Moro kufunga kabisa uwanja wa watu ku comment, kuweza kuweka maoni yao katika ukurasa wake wa Instagram. Wengi wamesema kwamba Lamine tayari mambo yamekuwa si mambo, haelewani na baadhi ya watu katika kikosi cha Yanga. Haya ni maneno ambayo mashabiki wengi wamekuwa wakiyasema hivyo. Hakutaka kabisa kuweka uwanja wa watu kuweza kucomment katika peji yake ya Instagram. Mengi sana ameongelewa kuhusiana na Lamine Moro, lakini la leo lilikuwa ni kukujuza tu hilo la utovu wa nidhamu, lakini pia reaction ya Lamine Moro kutokana na tetesi hizo ama habari hizo ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao ya kijamii. Sina lingine la ziada na zaidi kuweza kukukaribisha wewe katika TV yetu ya Shutikali TV, ambapo tunakuletea habari zote za kimichezo ambazo zinajiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa ya Tanzania. Simba atakutana na Kaizer Chiefs wiki ijayo tu tarehe 22. Yote haya tutakuletea sisi, tutakuwepo pale katika dimba la Benjamin Mkapa kukuletea moja na mbili ambazo zitajiri katika dimba la Benjamin Mkapa. Je, Simba atamfunga magoli matano Kaizer Chiefs na yeye kufuzu katika hatua ya fainali? Majibu yote yatapatikana tarehe 22 ya mwezi huu, wiki ijayo tu hapa, wala si mbali. Jina langu naitwa Alwatan Abdulaziz wa Kipanduka, nyuma kamera anaitwa Khatib Swaleh. Ingia Instagram andika Alwatan_Abdulaziz. Pia Shutikali TV ndo wanatuweka mjini katika ukurasa wetu wa YouTube. Shutikali Wear wenyewe wanatuvalisha, na kama unavyoona jezi hii ya Zambia hapa nikimaanisha wachezaji wengi wa Zambia kabisa wanaocheza katika ligi kuu soka Tanzania bara, wote wanaisupport na wanaivaa jezi hii. Sasa unakosaje? Ingia pale Shutikali Wear unaweza ukaipata jezi kama hii. Hivi ni Chama ama ni Lali ama ni Rali Bwalya? Hapana, sijui ni nani, haijaandikwa kitu. Bwana, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, tukutane tena wakati mwingine sanjari na Khatib Swaleh nyuma kamera. Kwa heri.